Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni aje mtu wa maini. Sasa siku ya leo nilikuwa nataka kuambia kitu tayari unajua, ambao kwamba ni nini? Rafiki ni mtu muhimu sana. Sisi bila mbogi hatuwezi faulu. Na unajua hii mbogi inaweza tupeleka janna ama ikatupeleka motoni. Uislamu inachukulia mbogi katika sehemu ingine tofauti kabisa. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Kila mtu aangalie ni nani anayemfanya rafiki. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia design, sisi tabia zetu na mienendo yetu ni mienendo ya marafiki wetu. Tuchunge sana ni nani sisi tunawafanya marafiki. Na ukidhani hii story ni ndogo, hebu angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Quran kwamba siku ya Kiyama kuna mtu atakuja anauma vidole zake kwa kujuta, anasema ya laitani, afadhali mimi singemfanya fulani kuwa ndo rafiki yangu. Kwa sababu gani? Allah anasema laqad adallani, huyu rafiki alinipoteza mimi. Na siku ya Kiyama pia vile vile tunasikia kwamba kila mtu atakuwa ni adui ya mwenzake isipokuwa watu ambao kwamba Allah amewaita muttaqun. Urafiki wao ulikuwa ni katika kumwogopa Allah. Mbogi yake ilikuwa ni mbogi ya sala. Hao watu watabakia ni mbogi mpaka siku ya Kiyama. Mbogi yake ilikuwa ni watu ambao kwamba subhanallah walikuwa wanaamrishana mema. Ni mbogi ambao kwamba inakuambia jo, huyo demu umemchukua, si umweke ndani, si umuoe. Ni mbogi ambao kwamba inakuambia mambo ya mashashi na nini, sisi kwanza tumeweka kando. Sisi tunataka kufocus in life to achieve dunia yetu pamoja na akhira yetu. Ndugu yangu katika iman, siku ya Kiyama kuna mtu ambaye kwamba ataingia peponi na ataangalia ndani ya moto. Na hebu angalia maneno Allah anatuambia, anasema inkitta la turdin, lau kama mimi ningeendelea kuwa rafiki yako duniani, leo mimi ningekuwa niko motoni pamoja na wewe. Sasa mimi nataka tujiulize, mbogi yangu na mbogi yako, je, si tunaona inatupeleka peponi ama inatupeleka motoni? Na vizuri zaidi ni sisi kufanya nini? Kwanza number one ni sisi kuanza kuwa marafiki wazuri, kujaribu mbogi yetu ikuwe ni mbogi mzuri, then ikikataa, wanasema siku zote ulizaliwa peke yako na pia kaburini unaingia peke yako. Pia si vibaya sometimes kujiweka kando, kujitenga, kujifikiria ili ufocus na unarudi kwamba wewe ni mtu bora zaidi. Insha Allah anategemea kwamba mimi pamoja na wewe tutajaribu tuangalie ni mbogi gani tuko nayo, kwani sisi tabia zetu ni tabia za rafiki zetu. Mwisho wanasema usiniambie kujihusu, we niambie tu rafiki yako ni nani, then mimi nitakuambia wewe tabia zako. Shukran, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.